Sana, asante sana. Makofi kwa wingi na vigeregere jamani, mshangilieni Baba Askofu. Asante, asante, asante kwaya, asante, asante. Vigeregere na makofi. Haleluya, haleluya. Hatuna budi kushangilia na kufurahi na baba yetu, au sio jamani? Asante sana Mhashamu Baba Askofu. Sasa kwa mara ya mwisho kabisa naomba kumkaribisha mwenyekiti wetu wa UWAKA Jimbo kuja kutoa utambulisho kidogo na baadaye kumalizia. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Mwashamu Baba Askofu Baba Thomas John Kiangio, Mheshimiwa Baba Paroko mlezi wetu Baba Paul Semwindo, nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru na kuomba radhi kwa kuchelewesha, kwa sababu misa yetu imekuwa ndefu, lakini kwa sababu tuna mapenzi makubwa sana na wewe. Katika homilia yako umetusisitiza upendo, na upendo ndio umetuvuta sisi tuje kwako kwa ajili ya kukupongeza na kukutia moyo, tukijua kazi iliyo mbele yako ni kubwa, lakini kwa umoja wetu itakuwa nyepesi sana. Sasa naomba nitumie nafasi hii kuwatambulisha viongozi wa UWAKA Jimbo, nikianza na katibu hapo ulipo, usimame tu watu waweze kukuona. Katibu Zakaria Mpenda, katibu msaidizi Joseph Komba, mweka hazina Julius Leongoma, makamu mwenyekiti Gerard Moroma. Baba na mimi simama mbele yako naitwa Seraphin Tadei Mvungi, mwenyekiti wa UWAKA Jimbo la Tanga na pia katibu msaidizi wa UWAKA Taifa. Lakini pia naomba utambue uwepo wa mbunge mstaafu wa jimbo la Muheza mzee wetu Herbert Mtangi. Popote ulipo naomba usimame, baba askofu aweze kukuona. Natambua pia uwepo wa viongozi wa halmashauri wa walei wa kanisa kuu la Mtakatifu Antonio Padua Chumbageni. Natambua viongozi wote wa UWAKA parokia zote kwa ushirikiano ambao mmetupa sisi tukaweza kufanikisha zili zoezi letu la siku ya leo. Nawashukuru sana sana. Kipekee sana namshukuru Baba Paul Semwindo, amekuwa msaada kubwa sana kwetu, akitoa ushauri, maelekezo ya kibaba ambayo tumsaidia sana katika kufanikisha shughuli zetu. Baba, asante sana na Mungu aendelee kukubariki. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru ile kamati ya maandalizi inaongozwa na kina Mzee Bishanga na wengine wote. Kazi yenu mlifanya ni kubwa na Mungu ameitambua. Asanteni sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kuwashukuru kwaya ambao wameongoza misa hii. Wanasema ukiimba vizuri ni sawasawa na umesali mara mbili. Hakika mmefanya kazi nzuri na Mungu aendelee kuwabariki. Baba Askofu, nisikuchoshe kwa sababu tutakuwa na muda wa kuongea na wewe. Niwashukuru kila mmoja, waumini wote mmeshiriki. WAWATA mmetubeba sana, maana hakuna UWAKA bila WAWATA. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Siku yetu imefana sana, tumshukuru Mungu. Asanteni sana.
Inayoanza ni parokia ya Amboni. Parokia ya Amboni iwe mbele hapo na matashi mema yao. Itafuatiwa na parokia ya Sante Anthony Chumbageni, itafuatiwa na parokia ya Mtakatifu Teresia barabara 20. Basi kadri ninavyozitaja hizo parokia, naomba viongozi basi tuchangamke tuokoe muda. Naomba viongozi tuchangamke tuokoe muda. Na wale wengine ambao bado hawajatajwa basi waende wakachukue matashi yao mema pale tulipohifadhi ili waweze kujiunga na wenzao pale nyuma. Wanauwaka wote waliotoka katika parokia zilizoleta matashi mema wanatakiwa kwenda kusaidia kubeba na kuja mbele kwa Baba Mwashamu Askofu. Tumesema tunaanza na Amboni, tunakuja na parokia ya St. Anton Chumbageni, tunakuja na parokia ya St. Teresia barabara 20, tunakuja parokia ya Mtakatifu Matias Mulumba Usagara, parokia ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Donge, parokia ya St. Peter Saruji, parokia ya Kange, parokia ya Amani, parokia ya Mtindiro, parokia ya Manundu, parokia ya Hale, parokia ya Mombo, parokia ya Handeni, parokia ya Mkata na mwisho parokia ya Mlingano. Basi tunaanza na Amboni. Kama Amboni hawapo basi waje Chumbageni. Wakitoka Chumbageni waje barabara 20. Hao wanaokuja ni nani? Handeni, karibuni sana. Wanaofuatia Usagara. Baba, wanaofuatia ni Usagara. Hiyo ndio parokia yangu Baba Mwashamu Askofu. Barabara 20, parokia ya Donge. Naona wakina mama wametuunga mkono. Mwisho kabisa, mwisho kabisa. Nenda kakae. Wanakwaya, naomba nafasi kidogo.
Kigango cha Neema, kigango cha Neema, wana zawadi yao, kigango cha Neema.
Kigango cha Neema, kigango cha Neema. Nimepata taarifa mna zawadi yenu kwa Mwashamu Baba Askofu. Karibuni sana, karibuni sana. Basi baada ya zawadi hiyo kutoka Neema, nitaliinua kanisa zima Kuja mbele kumshika baba kwa matashi mema. Najua tumekuja wengine tukiwa labda hatukuwa na taarifa, lakini taarifa tunayo. Naomba liletwe kapu hapo mbele ili watu waamini wote tunyanyuke tuje tumshike baba mkono kwa matashi mema. Naomba kapu liletwe mbele. Mr. Mdee. Basi wanakwaya, naomba tuwainue waamini wote jamani, tuje mbele tumshike baba mkono. Karibuni sana kwaya, tusindikizeni.
Kuendelea kutawala na kutiisha ulimwenguni. Wakinge na magonjwa, wakinge na misiba na ajali mbalimbali. Bariki kazi na mishahara yao na mikono yao, kasimamie ukuaji na ustawi wa familia zao kwa maombezi ya Mtakatifu Somo na msimamizi wa kanisa letu na watakatifu Somo wetu. Wakinge na mawateo yote ya yule mwovu Shetani. Wajalie wadumu kukupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani wafikishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana awe nanyi. Msaada wetu katika jina la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo, na kwa mateso ya mwanaye pekee awajalie kwa kumtumikia Mungu na watu, mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi nyote mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Antonio wa Padua. Leo hii Mashamba Baba Askofu Thomas John Kiangio ameweza kuongoza ibada ya misa takatifu hii ikiwa imetayarishwa, imeombwa na wanaume wa Katoliki jimbo la Tanga kwa kuweza kuwa naye bega kwa bega na kumwahidi mengi makuu ya kiutume. Ni mimi Azalia Lucas Mwimbe wa Huruma Media, nikutakie Jumapili njema.
Bikira Maria msaada wa Kristo.